Naam, karibu tena mtazamaji. Washikadau wa masuala ya mabadiliko ya hali ya anga wamewataka wajumbe wa Afrika kuhakikisha fedha zilizoahidiwa mataifa yanayoathirika zaidi na mabadiliko ya tabianchi zimewafikia haraka iwezekanavyo. Miezi miwili tangu kukamilika kwa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga mjini Dubai, bado ahadi ya fedha ya hazina ya uharibifu hazijasambazwa. Na kwenye kongamano la kupiga msasa, kongamano la COP28 jijini Addis Ababa, Ethiopia, wito umetolewa kwa mataifa ya bara Afrika kusalia na umoja kwenye masuala haya ili msimamo wa bara uwe thabiti mbele ya mataifa ya dunia. Wakati huo huo, taifa la Azerbaijan limehakikishia ulimwengu kwamba matayarisho ya kongamano la mwaka huu COP29 yameng'oa nanga na yako thabiti. COP29 itaandaliwa jijini Baku, Azerbaijan mwezi Novemba mwaka huu.
Mwenda, who is the division of a ECA, Economic Commission for Africa.
This fund should be operationalized because every day we used to get a lot of needs from our member states because of the cyclone, because of the drought. Every day we have a calamity or hazard, and then we want this fund to be operationalized. When they ask African Union to come and support the victim of this hazard, we have the fund that is already operational, and then we tell the fund to go and assist our member states.
As Africa, when we go together, when we unite, we have a stronger voice, which enables us to be able to have really great wins together.
The President of the Republic of Azerbaijan, His Excellency Mr. Ilham Aliyev, has chaired already several meetings with respect to holding of COP29. And we already the organizing committee has been formed and has conducted first meeting with respect to holding of COP29 in Azerbaijan in November.